Viongozi wakuu wa chama cha Republican katika bunge la Marekani wanatarajiwa leo kukutana na Rais Donald Trump kujadili mpango mwingine wa msaada wa kifedha unaonuia kupunguza mtikiso uliosababishwa na janga la virusi vya korona. Rashid Chilumba anatupia macho mipango ya mkutano huo na hali ya janga la COVID-19 duniani.
Mkutano huo utakaofanyika katika ikulu mjini Washington umeitishwa wakati matumaini ya Wamarekani kuwa janga la virusi vya korona linaelekea ukingoni yameporomoka baada ya kuzuka wimbi jipya la maambukizi nchini humo. Migawanyiko baina ya viongozi wakuu wa chama cha Republican katika baraza la Seneti na ikulu ya Marekani inatishia kuleta changamoto mpya katika kushughulikia kadhia ya korona. Kiongozi wa Republican katika baraza la Seneti Mitch McConnell anataka kuwekwa mpango mwingine wa uokozi wa dola trilioni 1 katika siku chache zinazokuja, lakini utawala wa Rais Trump wenyewe unatoa kipaumbele katika kuongeza fedha za kuimarisha upimaji virusi vya korona. Hapo jana Rais Trump alisisitiza kuwa virusi vya korona vitatokomezwa hivi karibuni, lakini maoni yake yanatofautiana na makadirio ya wataalamu wa afya wanaotiwa wasiwasi na ongezeko la visa vipya na vifo vya COVID-19 nchini Marekani. Wakati visa jumla vya maambukizi ya virusi vya korona imefikia milioni 14 kote duniani, Marekani yenyewe tayari imerekodi visa milioni 3,760,000 nchi nzima, na jana Jumapili ilitangaza maambukizi mapya 60,000 katika kipindi cha saa 24 zilizotangulia. Hali hiyo inamaanisha ni muhimu kuwa na mpango mwingine wa uokozi kwa sababu biashara zilizoanza kufunguliwa zinalazimika kufungwa tena kutokana na wimbi jipya la maambukizi. Nchini India, moja ya taifa lililoathiriwa sana na janga la COVID-19, serikali imetangaza leo visa vipya 40,000 vya virusi vya korona vilivyorekodiwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Idadi hiyo ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kuripotiwa inafanya India kufikia visa 1,118,000 na vifo 27,000 vya COVID-19. Wakati hayo yanajiri barani Asia, nchini Brazil, taifa la Amerika ya Kusini, idadi ya vifo vya COVID-19 inaelekea kufikia 80,000 baada ya watu 716 kupoteza maisha siku ya Jumamosi pekee. Huko nchini China, mlipuko mpya wa virusi vya korona umesambaa katika mji wa pili wa mkoa wa kaskazini magharibi wa Shenzhen. Mamlaka za eneo hilo zinajaribu kuzuia kusambaa kwa virusi kwa kutangaza marufuku kali zinazozuia watu kutoka nje. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO limetoa taarifa za matumaini kuwa chanjo ya virusi vya korona itaanza kutolewa kwa watu wengi ifikapo katikati ya mwaka ujao. Mwanasayansi kiongozi wa WHO Soumya Swaminathan amesema hivi sasa kuna matumaini kutoka kwa utafiti wa chanjo 20 zinazoendelea na majaribio, lakini amesema matumaini yote hayo yanategemea hatua za kitafiti na utengenezaji wa chanjo hizo utakavyokuwa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunapozidi kusonga mbele na matangazo yetu ni kwamba viongozi wa Umoja wa Ulaya wamefanya majadiliano hadi alfajiri ya leo kujaribu kupata suluhisho, wakati ambapo mkutano wao wa kilele wa mpango wa kufufua uchumi baada ya virusi vya korona ukiwa unaingia siku ya nne. Jacob Safari ana mengi katika ripoti ifuatayo.
Kulikuwa na hamaki na kukata tamaa katika chumba cha mkutano huo baada ya wikendi nzima ya majadiliano, huku rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiwashambulia viongozi wa Uholanzi na Austria na kutishia kuondoka kwenye kikao hicho. Mazungumzo haya yasiyokuwa na mapumziko yaliyo chini ya mwenyekiti wa rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel yameshindwa kuleta makubaliano kuhusiana na kiwango na masharti katika kugawanya euro bilioni 750 miongoni mwa nchi za Ulaya ili kusaidia kuunusuru uchumi wa bara hilo ulioporomoka kutokana na janga la virusi vya korona. Lakini Michel amewataka viongozi hao kujaribu kutafuta suluhu kwa mara ya mwisho. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte ameituhumu Uholanzi na marafiki zake Sweden, Denmark, Finland na Austria kwa kuziendea kinyume nchi zingine katika umoja huo. Lakini kansela wa Austria Sebastian Kurz amesema watashikilia msimamo wao.
Das ist ein ernstes Thema, weil ich glaube, dass wir hier keinen Fall Kompromisse machen dürfen.
Hili ni suala muhimu sana kwa sababu naamini kwamba hatuwezi tu kukubali kiholela holela.
Ich erlebe dabei vielen eine gewisse Beweglichkeit, aber auch hier haben wir uns als fokale Länder darauf verständigt, dass wir hier an einer sehr klaren Position festhalten werden, zu unterschreiten.
Kuna kiwango fulani cha uwezekano wa kubadilisha msimamo katika nchi nyingi, ila sisi tumekubaliana tutashikilia msimamo wetu ambao uko wazi na hatuko tayari kwenda chini ya kiwango fulani.
Das wird sicherlich noch gewisse Debatten und Diskussionen notwendig machen.
Hilo bila shaka litalazimu mijadala mingine kufanyika.
Wanadiplomasia wanasema huenda viongozi hao wakasitisha mkutano huo na kujaribu tena kupata makubaliano mwezi ujao.
Na kutokana na hofu hiyo ya kusitishwa kwa mkutano bila makubaliano kupatikana, Michel amependekeza pesa zitakazotolewa kwa nchi bila malipo ziwe euro bilioni 400 kinyume na pendekezo lake la awali la euro bilioni 500, na akaongeza pendekezo lake la mkopo kutoka euro bilioni 250 hadi euro bilioni 350. Rais wa Benki Kuu ya Ulaya Christine Lagarde anasema ni bora viongozi hao wakubaliane kutoa msaada wa fedha kwa nchi kuliko kupata suluhu la haraka kwa gharama yoyote. Mazungumzo hayo yameonyesha wazi mpasuko ulioko kati ya nchi za Umoja wa Ulaya zilizo kaskazini mwa bara hilo na zile za kusini.
Shukran sana Jacob Safari kwa ripoti hiyo.